Somo la leo linasema msaidizi, linasema Roho Mtakatifu, msaidizi na mfikiri mwenza aliyepuuzwa. Roho Mtakatifu, msaidizi na mfikiri mwenza. Unaweza ukaweka mfikiri dash mwenza aliyepuuzwa. Kati ya Roho Mtakatifu na hayo maneno mengine unaweza ukaweka colon. Wale wanajua colon. Kama huwezi wewe unganisha tu utaelewa hivyo hivyo. Kizungu, Kiingereza nimefundisha asubuhi, nasema Holy Spirit the neglected companion and co-thinker. Mfikiri mwenza, mfikiri mwenza, yani mtu anayefikiri pamoja. Labda nifafanue msije mka Roho Mtakatifu wote tunamfahamu. Msaidizi, Biblia za Kiingereza zimetumia maneno mengi, tutayapata pia baadaye. Kuna companion. Companion kama mwenzi. Companion ni mwenzi, ni rafiki au ni mwenzi. Na mfikiri mwenza ndio kinaleta kidogo Kiswahili hicho nacho ni Kiswahili cha kisomi. Mfikiri mwenza. Yaani mfikiri mwenza ni mtu mnayefikiri pamoja. Kifupi ndio maana yake. Kwa hiyo namleta kwenu Roho Mtakatifu kama mtu nafsi. Tulifundishwa vizuri, tulikuwa na semina ya Roho Mtakatifu wiki mbili zilizopita, tukaelezwa kuhusu Roho Mtakatifu kwamba ni nafsi, ni mtu. Na anapokuwa ndani yetu kama nafsi, maana yake anaongeza nafsi nyingine, nafsi yako na nafsi yake. Kwa hiyo mnaweza mkafikiri pamoja au akakusaidia katika kufikiri. Ndio maana tunamuita companion, yani ni rafiki au msaidizi. Sasa kitu cha kusikitisha ambacho ndicho ambacho nimekuja nacho, amepuuzwa katika hizi kazi. Na sio siri niwaambie kwamba nilikuwa baada ya semina hii ya Pentekoste nimeendelea kutafakari sana kuhusu Roho Mtakatifu. Na kitu kikubwa sana ambacho nilikitafakari kwa kirefu ni hiki ambacho ninakumegea leo. Ilikuwa ni kwa ajili yangu mimi. Ni kweli nimepata refreshing moment mimi kama mimi, namna ya kumhusisha Roho Mtakatifu katika mambo mbalimbali ya maisha yangu. Na nikawa nawaza hata baada ya kustaafu, Mungu unakwenda kwenye kunifanya sasa kuweka nguvu yangu kwenye huduma ulionipa. Sasa wakati nawaza nikaona mzigo mrefu sana, kweli kabisa mzigo. Nikaona mambo kwanza yanakuja mengi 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 mengi. Lakini nikasema Mungu, nitawezaje mambo haya? Akaniambia, si umetoka kufundishwa? Una msaidizi? Una mtu mnafikiri pamoja? Yule mtu alitufundisha vizuri sana, mtumishi wa Mungu. Akatufundisha sana, mimi sitarudia yale aliyofundishwa, nenda kapitia hizo notes. Jinsi ambavyo anatakiwa kuwa rafiki, mpaka akatolea mfano wa yule Ben Hinn aliyeandika kitabu kinaitwa Good Morning Holy Spirit, kwamba alifikia mahali alivyomuelewa Roho Mtakatifu mpaka asubuhi akawa anamwamkia, si wako pamoja, anamwambia Good Morning Holy Spirit. Sasa huo ni uelewa wa juu, unaonekana kama mzaha mzaha, lakini uelewa wa juu kwamba huyu kweli umemfanya ni mtu wa karibu sana na wewe. Na akasema mpaka mtu yeye aliongeza na mbwembwe zake nafikiri, akasema yani mpaka unamuuliza kwamba sasa tunakwenda kunywa chai, sasa tuvae nguo gani, si ndio? Ilikuwa inaonekana kama vichekesho, maka tunavaa wote. Akauliza sasa nyewe mnaovaga kiajabu ajabu, Mungu awasaidie. Wewe mmemuuliza Roho Mtakatifu leo tutokeje? Na akakuruhusu. Mnakumbuka yale mafundisho, sio mimi na recap. Nafundisha tu ili mimi nilitazama kwa upeo sana lile jambo. Kwamba hivi kumbe Roho Mtakatifu ni rafiki, yani kabisa. Yani anaweza kuwa mwenzi, companion. Yani unajua kwenye Kiingereza tuna kitu kwa hawa wake zetu mpaka tunaita soulmate. Yani kama nafsi mwenza. Ni kama yani kama tunafahamu classmate, Classmate yani kama mlikuwa pamoja kwenye darasa.
Sasa soulmate maanake tunakutana pamoja kwenye nafsi. Yaani anakuwa mwenza na kizungu companion ni hata mke ni companion. Sasa ina maana Roho Mtakatifu anatakiwa kuwa na ukaribu. Sasa huo ni ukaribu, ni zaidi hata ya mke. Mimi mke nikitoka kwenye macho yake anaweza asinione vizuri ninafanya nini. Lakini Roho Mtakatifu yani ni companion popote, unaamka unalala uko naye. Yaani popote, na ukimfanya hivyo sasa anakuwa ni companion kweli kweli, anakuwa ni rafiki, ni msaidizi. Lakini wakati naendelea kutafakari, Mungu akaniambia jambo, akaniambia, unajua Leonard, mimi Mungu ananifahamu kama Leonard, sio Dr. Maboko, ananifahamu kama Leonard. Ambia Leonard, unajua shida ni hivi, mngejua nilichokifanya kupitia Roho Mtakatifu kama kanisa, yaani shida hakuna. Na leo nitakufundisha mambo machache. Yaani hakuna, yani mambo yangekuwa safi sana. Yaani shida, wewe taja shida yoyote. Wewe ukisema nina huzuni, yeye ni mfariji. Ukisema mimi nimeishiwa nguvu, yeye ni mtia nguvu. Ukisema mimi akili yangu haielewi, yeye mnafikiri pamoja. Sasa wapi, yani wapi sasa utafanya makosa wapi? Yaani wapi ambapo sasa ni changamoto? Akaniambia Leonard, shida ni kuambia ukweli, hata wewe kweli kuna nyakati umemtii Roho Mtakatifu, umefanya vizuri. Kumbuka incidents, akaanza kunipitisha mambo ya nyuma mengine ambao kuna nyakati niliingiaga chaka pia. Na kuingia chaka sio tu kutenda dhambi, sikiliza, ni maisha ya kawaida kufanya maamuzi. Unafanya maamuzi alafu unajutia kwa nini nimefanya hayo maamuzi. Unakwenda maili nyingi ndio unakuja kurudi unasema, ah, kwa kweli hapa niliingia chaka. Sasa uliingia chaka na Roho Mtakatifu yupo. Sasa ndio akaniambia, mimi nikawa na wakati baada ya hayo, mimi nikawa kwa sababu ninasoma, ninaomba, nikafika mahali nikaanza kutubu. Na kutubu kwangu asubuhi nimewambia, na mimi nikwambie kutubu kwangu, nikafika mahali, si watu wasema tutubu kwa Mungu. Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu. Mimi nikaanza kutubu kwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nimekuhuzunisha mara nyingine. Sasa kwa sababu nilikuhuzunisha, kwani tukitubu kwa mimi nikimkwaza Nyanda, nitaenda kwa Mungu? Sasa Nyanda. Nyanda, nimekukosea hapa. Hayo ya Mungu sawa, tunamalizana na Mungu pia, lakini na binadamu pia. Ukiwa na neno na mtu, Biblia inasema nenda kamalizane naye, si ndio? Mimi nikasema nina neno na Roho Mtakatifu. Mimi nikamwambia Roho Mtakatifu, nilifika mahali nikamwambia Roho Mtakatifu, hebu nisamehe. Nikaanza kumkumbusha maeneo yale ambayo nishawahi kuingia chaka. Nikamwambia Bwana, sasa sikiliza, kweli kabisa nimemwambia Roho Mtakatifu, nimemwambia na Mungu anisaidie, na hiyo ndio nadhiri yangu kwake. Nikamwambia sasa nitakufanya rafiki wa karibu. Mzigo nilio nao kwa ajili ya huduma ni mkubwa mno, peke yangu siwezi. Maamuzi, kufanya maamuzi sitaweza. Sasa nikasaa, nikawaza, nikasema bado sijamaliza. Sasa hapo ninatamba tu na Mbeya. Bado mimi nimeshawaambia kabla sijaondoka duniani tena fully fledged, yani zikiwa na pillars zote tatu, center kubwa ambazo kuna kanisa, kuna hospitali, kuna mashule kwenye mikoa mitano. Mikoa hii mitano. Tumeanza Mbeya, tuko Dodoma, tutaenda Mwanza, tutaenda Arusha, tutaenda Dar es Salaam. Sasa hao watakaowekwa huko ndio wataendeleza huko kwingine, kuteremsha huko chini kwenye mikoa mingine na wilaya. Lakini mimi demo, sample, mzigo ni kwamba tano center kubwa. Ninajua sasa, nikawa namwambia Mungu, sasa hili, sasa resources zitatoka wapi? Yaani hebu niambie kweli, yani kwamba hivi nini rasilimali, yani watu, fedha, majengo, magari. Yani unajua ukiwa na taasisi lazima iwe ni fully fledged, eh? Yaani watu wakitoka wanasema pale Total Healing Ministry Dodoma. Yaani wakifika pale wanasema kuna dubwasha limeanzishwa. Sasa nikaambia, sasa nikawa kama napata kusononeka, nikasema kwanza hata nguvu zinaniishia Mungu. Akaniambia neno siri ndogo tu, mfanye Roho Mtakatifu Kuwa rafiki wa karibu, na huyo ndo nimewapa. Nikasema Mungu wa Israeli. Sasa nimesema tu vionjo hivyo ambavyo vilikuwa vya kwangu mimi. Sasa nilivyopata nafasi ya kuhubiri leo, ni nafasi, ni fursa. Nikamwambia Mungu nizungumze nini? Kwa nilikuwa sijaamua kabisa na nilikuwa nashindana moyoni mwangu. Sasa kwa neema ya Mungu jana Mungu akaniambia, mbona una vitu nimezungumza na wewe, wamegea watu wangu kidogo. Kuna wamegea kidogo cha dozi ambazo mimi nimezipata, lakini kila ambacho kitakusaidia na wewe. Kwa hiyo Mungu kaniruhusu, ashukuriwe Mungu kaniruhusu. Unajua tunafahamu watumishi, kuna vitu vingine unapokuwa na wewe na dozi yako vinakuwa ni vya kwako wewe. Sasa Mungu akikuruhusu sawa. Kwa hiyo Mungu baba yako kaniruhusu niseme na wewe haya sasa. Na twende sasa kwenye neno. Nimeweka na msisitizo kidogo kwa nini nimeamua kufundisha hivi na kilichokuwa kinaendelea. Sasa neno letu la mwaka linasema, hebu twende Isaya 45. Ndio neno letu la mwaka, Isaya 45 mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa na za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana akuitaye kwa jina lako na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo sisi tunasema huu ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika au zilizofichwa. Ndio mwaka wetu tumeutangaza, huu ni mwaka wa kumiliki hazina zilizofichika. Na haya maneno wote na hasa washirika mmeshajua aliambiwa nani? Koreshi, mfalme wa Uajemi, si ndio? Aliambiwa wakati ameingia kwenye madaraka, na haya yalitabiriwa, yalikuwa ni tabiri za Isaya, lakini ni maneno ambayo alikuja na yeye kuyajua. Ukisoma katika kitabu cha nafikiri ni Ezra, unaona jinsi ambavyo yeye mwenyewe anaitikia, anasema Bwana kaniambia, na yeye alikaja kufanya kama ambavyo alielekezwa. Sasa tunapozungumza kuhusu huyu Koreshi, twende hiyo 45 mstari wa kwanza. Kuna neno moja linatumika hiyo 45 mstari wa kwanza. Anaambia haya ndiyo Bwana amwambiao Koreshi masihi wake. Naishi hapo hapo tu, masihi wake. Masihi ni mpakwa mafuta, tafsiri nyingine anointed, mpakwa mafuta. Na ukizungumzia kupakwa mafuta, Roho Mtakatifu yuko karibu karibu. Yaani huwezi ukazungumzia kupakwa mafuta hata kama ni agano la kale. Walikuwa wakipakwa mafuta, Roho wa Bwana anakuja juu yao. Fuatilia hata wafalme walikuwa wanapakwa mafuta. Sawa, wengine hatuambiwi alipopakwa Roho Mtakatifu, lakini kuna wengine kabisa ilikuwa inakuja kwamba hata Roho Mtakatifu ana wabadilisha na kuwa watu wengine. Tuliambiwa hata Sauli, Roho Mtakatifu alipokuja juu yake akabadilishwa. Anyway, tuyaache hayo. Lakini Masihi, maana yake anamuita Masihi huyu Koreshi, lakini kwa maana ya kwamba na yeye hachezi mbali na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahusika. Lakini ninataka kuhusisha au twende kwa huyu huyu Koreshi. Nataka tu kusema kwamba kibibilia ikizungumza kuhusu kupakwa mafuta pia inamaanisha kupata kibali cha Bwana, to get God's favor. Kwa hiyo huyu Koreshi alipewa kibali au alipewa favor, ni upendeleo, eh? Inaweza kuwa kibali au upendeleo. Sasa ninachotaka kusema sisi wa Kristo, na nashukuru Mungu kwamba tulikuwa na semina nzuri ya Roho Mtakatifu na watu wote mlifurika. Wote wote tulijazwa Roho Mtakatifu, hata tulionena siku nyingi na wengine wapya wamejazwa Roho Mtakatifu. Sasa Mungu anataka nikueleweshe kitu kidogo tu kwa habari ya kutembea na huyu Roho Mtakatifu. Sasa leo nataka nimuhusianishe, I want to link nafasi ya Roho Mtakatifu na kumiliki hazina zilizofichika. Tunamhusisha Roho Mtakatifu na umiliki wa hazina zilizofichika. Tumekuwa tukizungumza huu mwaka ni wa kumiliki, lakini Bwana amenirudisha tena kwa habari ya mambo ya rohoni. Akaniambia huyu Roho Mtakatifu, hizo hazina zilizofichika, yani watu wangemtambua huyo Roho Mtakatifu, hazina ziwe za kiakili, ziwe za kimwili, ziwe za kiuchumi, ziwe za kindoa, ziwe za mahusiano, ziwe hazina zozote unazotamani, Roho Mtakatifu ndio hazina kuu mliopewa ili mtembee naye awafunulie hizo hazina zingine. Nikasema wow. Oh Mungu wa Israeli. Kwa hiyo nimehusianisha Roho Mtakatifu na hazina. Tukimwangalia hata huyu mfalme Koreshi mwenyewe, tulifundishwa, nafikiri nimekuwa nikifuatilia mafundisho, nafikiri mafundisho ya hivi karibuni, mmoja wa watu nilisoma mafundisho yake na ya linki na haya mafundisho ya leo kidogo. Dr. Catherine alifundisha kuhusu kuobey, kutii, utii kwa Roho Mtakatifu, utii kwa maagizo ya Mungu. Kwamba Koreshi kilichomsaidia pia kwamba hata hizo hazina zikafichuka, kutii yale maelekezo aliyopewa na Mungu. Na hata yeye mwenyewe, okay, asante. Huyu ameniletea Ezra, I say you are very smart. Koreshi mfalme wa Wajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nimjengee nyumba katika Yerusalemu iliyoko Yuda. Hilo agizo lilimtesa. Haya, hebu tuendelee hapo mbele, akafanyaje? Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake, Bwana Mungu wake, Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwe mpaka Yerusalemu iliyoko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Na mtu yeyote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahali pake, na kwa fedha. Haya, sikiliza hizo hazina hizo. Asaidiwe kwa fedha, kwa dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vitolewavyo kwa hiari ya mtu, kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Sasa huyu si alikuwa ameshamilikishwa hazina? Moja ya masharti aliyokuwa amepewa na Mungu, ninakupa kwa ajili ya watu wangu Israeli. Na yeye alivyoingia tu madarakani, first thing first, yaani kabla sijaanza kujiimarisha kijeshi, sijaanza kuweka infrastructure sijui za nini. Si unajua kila rais au kila mfalme anakuja na maono yake. Sawa, huwa kuna maono general ya nchi, sawa, nakubali. Lakini kila mtu anakuwa na mtazamo wake katika kutawala. Anasema kabla sijafanya mambo mengine ya utawala, ngoja niwaambie nyie watu ninaokwenda kuwatawala, nina agizo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Bwana kaniambia nimjengee nyumba Yerusalemu. Na sasa naagiza Waisraeli wote mwenye moyo wa kupenda, nendeni Israeli. Na kwa nyie wakazi wa hapa, agizo ni hili: akitaka fedha chukua, akitaka dhahabu Mungu akupe nini. Lakini na wao ila nimepafurahia mahali hapa. Akasema nawapa ili wakanijengee nyumba, si ndio? Si hapo mwisho, vitolevyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, sio kwa ajili yenu. Mungu anasema tumepewa na dhahabu. Ndio maana tunafundishana vinavyopitishwa kwenye mikono yako, uwe makini. Mara nyingine Mungu anataka ukavifanyie kazi, japokuwa baraka yako iko pale pale. Anyway, huyu kifupi tu ni hapa kwamba yeye Koresh alitii. Sasa na sisi leo, swali kubwa kabisa ambalo ninalo linanitesa moyo wangu, na wewe utajijibu mwenyewe, ni hili: je, kila siku katika maisha yetu ya kila siku tunamruhusu Roho Mtakatifu kutuongoza? Ndio swali langu. Katika maisha yetu ya kila siku, je, Roho Mtakatifu ana nafasi ya kutuongoza? Jibu nalo wewe. Naomba tu kwa neema ya Bwana wewe jijibu tu mwenyewe, alafu utajiambia mwenyewe, Mungu nisaidie. Sasa swali ni hili, je, unafahamu kwamba moja ya sababu watu hawapokei hazina za Mungu zilizofichika ni sababu wamempuuza Roho Mtakatifu Kama rafiki, kama msaidizi, mfikiri mwenza. Yaani moja ya sababu, kuna sababu zipo za kutomiliki. Moja ya sababu kubwa ya kutomiliki hazina zilizofichika ni kumpuuza Roho Mtakatifu. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkubwa namna hii? Na mimi ngoja niongeze mstari, japokuwa haturuhusiwi kuongeza. Anasema tutapataje kupona tukimpuuza Roho Mtakatifu? Tukipuuza maongozi ya Roho Mtakatifu. Actually Biblia inasema kwamba mwili na nini na roho vinapingana, wala hamwezi kutimiza yale ambayo yanatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kutamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa naomba nikufundishe pointi tatu, ndio hizo nne, na pointi nne ambazo zinasema faida za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Faida, mimi leo nataja faida nne, zipo nyingi, lakini leo nataja tu faida nne za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Faida nne za kuongozwa na Roho Mtakatifu. Faida ya kwanza, Roho Mtakatifu ni yale yale niliyosema kwenye kichwa cha habari. Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni mfariji, ni rafiki wa karibu kwa mwamini. Roho Mtakatifu ni msaidizi, ni mfariji, ni rafiki, unaweza ukaongezea ni mwenzi wa karibu kwa mwamini. Haya, twende kwenye Biblia zetu za Kiswahili. Alafu labda kama isiponieleza vizuri, kuna Biblia tulisoma asubuhi ikatupa maelezo mazuri sana. Twende katika Yohana 14 mstari wa 15 hadi wa 18, alafu tutaruka mstari wa 26 hadi wa 28. Lakini hasa napenda mistari ya 16 na 26. Lakini hebu tusome haya. Tuanzie wa 5. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Kimenishtua kweli. Yaani mimi Yesu, jamani, hebu someni maandiko vizuri hapa hapa kabla hatujahama. Atakaa nanyi hata milele. Wengine watu tunadanganyana tu, ni mimi ni wako milele. Hamna cha wako milele wala. Mimi ndio wako wakufa na kuzikana, afadhali wakufa na kuzikana. Roho Mtakatifu ni mwenzi wa milele. Yaani umeshapewa, yuko karibu na wewe sasa na hata milele. Nikasema huyu ni wa thamani sana huyu. Siku ya mwisho wengine hata wapenzi wako wengine utaachana nao. Uliona ni vimodo, kila mtu atakwenda njia yake. Hata mkikutana wote, kama ni mbinguni, kama ni jehanamu, hamtaoana. Kwa hiyo sio mwenzi wa milele. Huyu ni mwenzi wa milele. Haya, tuendelee. 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Viwili, anakaa kwenu na atakuwa ndani yenu. Kwa maneno mengine, yuko pembeni yako na yuko ndani yako. Ukikaa na mtu, mnake mnakaa nyumba moja, mnaishi nyumba moja, mko pamoja hata hivyo, lakini hayuko ndani yako, si ndio? Kwa hiyo kuna kukaa naye, lakini kuna kukaa ndani yetu. Huyo ndo Roho. 18. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa nini anaitwa msaidizi au mfariji? Kwa sababu walikuwa wanajisikia yatima. Unajua hawa wakati Yesu anataka kuondoka walikuwa wanalalamika. Akamwambia narudi kwenu. Haya, twende kwenye mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, Atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kazi yake kufundisha na kukumbusha. Huyu Roho Mtakatifu katika mistari hii. Kwa muktadha huu atawafundisha yote. Yeye ni mwalimu. Manake hata yajayo. Kwani si unafundisha ili akusaidie katika maisha hata yajayo? Unapofundishwa mara nyingi ni prospective, eh? Ni kwamba unakwenda ili kwa mtazamo kwamba itakusaidia huko mbele ya safari. Lakini anayekumbusha pia inasaidia, lakini pia maana kama kuna jambo unalisahau yeye yuko kukukumbusha. Haya, mstari wa 27. Amani nawachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu toavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msio na woga. Okay, msifadhaike, alikuwa anawatia moyo. Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Japokuwa pia sehemu nyingine tafsiri nasema ninakwenda kwa Baba ili kwamba aje huyo Roho. Sasa twende kwenye tafsiri ile ya Kiingereza, nitakuwa na tafsiri ile ya Amplified kwenye huu mstari wa 26. Kumtafsiri katika hii ya kwamba ni mwenza, ni msaidizi, tutajifunza Kiingereza leo hapa. But the Comforter, yeye yule msaidizi ametafsiriwa kama mfariji. Na hata sisi tunajua, tunaimba yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, eneza habari kote duniani ya kwamba yupo mfariji. Sasa twende taratibu. Kama yeye ni mfariji, huzuni inatoka wapi? Umeambiwa pembeni yako yupo mfariji, ila nikikukuta umekata tamaa, unatilisha huruma kama mpagani. Maingine ni afadhali hata ya mpagani. Sasa Mkristo, huzuni inatoka wapi? Ni kweli inakuja, wala haina shida. Mimi hiyo ndio maana akaitwa mfariji. Lakini ninachokitegemea ni hiki: huzuni ya jambo lolote ikikupata, yani rafiki wa karibu, yani hata kama hujapiga simu kwa mchungaji, Roho Mtakatifu. Unasema Roho Mtakatifu, naingia kwenye chumba chako cha ndani, niambia Roho Mtakatifu upo, nimeumia. Yaani ungejua mwenzi wangu, nimeumia. Sasa hapa tunatokaje? Tena tunatokaje wawili? Si ni mwenzio? Kwamba hivi tunatokaje? Hivi likiwapata tatizo we Karo na si mnalidiscuss? Au wewe unakwenda kivyako na Karo kivyake ili tufungishe upya hii ndoa? Yaani siku hata mke akistop kuwa mwenzi wako wa karibu wa kushauriana naye, hiyo ndoa ina matatizo. Nafungisha na ndoa hapa hapa. Ngoja twende tu. Kuna siku nitahubiri nafikiri ndoa kwa muktadha wa msaidizi. Kabisa. Siku Pastor Ilomo, yule mdada mrembo nilikukabidhi hapa, Rehema akastop kuwa msaidizi mshauri, hiyo ndoa imeisha. Mwanangu kabisa, hiyo ndoa ndio imekwisha. Nimuulize nini? Mtu mmoja ana mawazo huyo. Mtu mwingine alisemaga hata kuongea hajui. Alikuwa anamkandia mke wake ana kigugumizi. Sema anaongea utafikiri amebugia nini? Jamani, watu wana maneno. Sasa si ndio sasa ndio shangae mwanangu. Yaani wakati anaoa kuona hicho kigugumizi. Lakini Eti kwa sababu ana kigugumizi, mawasiliano yamepungua, anasema huyu mke hajui hata kuongea, mimi nikamuulize. Utafikia na maji, sio amebugia kitu gani mdomoni. Op, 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 op. Sasa ndio unasubiri neno litoke dakika ngapi? Nikaanza, jamani wanaume na matatizo. Yaani ikifikia hapo nyewe watu wa ndoa mnaelewa. Ikifikia hapo hiyo ndoa ina mushkeli. Inamhitaji tena Roho Mtakatifu aunganishe mambo. Sasa na wewe nikuulize, siku ukipata huzuni ukashindwa kumsikiliza Roho Mtakatifu au kumsikiliza anavyokuongoza, kuna companion hapo? Hicho ndicho anachokifundisha. Kwa hiyo unapokuwa na huzuni, yeye ni mfariji. Haya, twende kwenye tafsiri hizo za Kiingereza. Humo ndani ametafsiri maneno mengi mazuri. Counselor. Counselor ni nani? Ni mshauri. Roho Mtakatifu ni mshauri kwa ishu zako. Mmesikia wanangu? Yaani uto tuishu ishu twenu, Roho Mtakatifu ni mshauri wa karibu. Yaani Mungu wangu. Yaani mimi nimefundishwa, sio kwamba umeona ninavyosema kuhusu Yusta. Yusta tunashauriana mengi. Lakini kuna vingine hawezi akanigotesha pale penyewe. Tena vingine nampaga tu kama ripoti, na ananipa kama ripoti kwamba Roho Mtakatifu kasema hivi. Kama amekushauri hivyo, huyu tunajuana. Kama Roho Mtakatifu ameshasema fanya. Sasa amekushauri yeye ambaye ni chief counselor. Kwa hiyo yeye ni mshauri. Sasa swali langu ni hivi. Wewe ushauri wako unaupataga kwa nani? Shoga na kaishu ya mwenzangu kaishu. Na ndio maana huwa mnaingizagwa chaka. Mshauri mwingine atakwambia acha kwenda THM, hawana upendo. Umepitia yote haya, hamna hata aliyekupigia simu. Si wachage tu kwenda. Haya, acha. Mi sina shida kwa kweli, mimi kama mimi. Ukija tu kanaambia, baba, nyie hamna upendo, naondoka. Nitamwambia amina, Mungu akubariki mwanangu. Tuonane paradiso. Si ndio? Tuonane mbinguni au dunia, michakato ya duniani. Sasa wewe mshauri huwa ni nani? Yaani hao ndio maswali ya kujiuliza leo. Ila nataka nikushawishi mshauri awe Roho Mtakatifu. Yaani mimi ushauri mwisho wa siku nataka kumfanya Roho Mtakatifu awe ni mtu wako wa karibu, nafsi hai iliyopo ya karibu. Anasema helper. Sasa helper ndio msaidizi. Kuna shida ya msaidizi? Hata mke tunaambia msaidizi wako, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Sijui kwa nini hii Mungu amelinganisha sana hivi vitu. Mshauri na lakini pia anasema yeye ni msaidizi, nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini tuna msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Wewe unapokuwa kwenye umechoka, mambo yamekufanyaje? Yamekutinga. Yaani mambo hayaeleweki. Nani ambaye anakuwa msaidizi? Haya, twende haraka kidogo, maana muda nao unaenda. Intercessor. Intercessor ni mwombezi. Asubuhi nimewaeleza, nataka nikwambie pia hata huko chini amezungumza Yesu ilivyofafanuliwa. Yesu ni mwombezi, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea, si ndio? Na pia inamtaja kama wakili, lakini anafanya hayo kupitia Roho Mtakatifu. Utanigundua kwenye hili andiko. Advocate, wakili. Wakili ni ambaye una kesi, anasimama kukutetea kwamba basi mpunguzie hata miaka. Mawakili bana, okay, wakiona mambo yamepinda, basi angalau hata miaka ipungue ya kukaa gerezani, si ndio?
Lakini anajitahidi kwamba hiyo kesi ainunue, ajaribu kukusaidia kwenye kesi yako. Sasa wewe kesi zako unampelekea nani? Alafu ametajwa kama strengthener. Strengthener maana yake mtia nguvu. When you feel weak, unapojisikia ni mnyonge, mambo hayaendi endi, anayekuja kutia nguvu ni kwa kumkimbilia ni Roho Mtakatifu. Waambia Roho Mtakatifu, si unaona mimi saizi mambo yanaanza kunitinga, yani mambo hayaeleweki, naomba unitie nguvu katika hili stoboi. Mimi kama mimi stoboi, lakini nakuhitaji wewe. Stand by. Wow. Ametafsiriwa kama stand by. Asubuhi niliwatafsiria vizuri, na wewe nikutafsirie. Mlishawahi kusikia kitu kinaitwa stand by generator? Si mnajua eh? Stand by generator wewe inakuwaje? Mafundi, inaunganishwa na umeme, si ndio? Kiasi kwamba umeme ukikatika tu yenyewe inawaka. Sawa, nyingine huwa mpaka kaiwashe. Lakini za kisasa sasa, ukiwa za kisasa kabisa, yani kama umeme tu hapo kufanya tu kwap, unasikia na yenyewe inaitikia tu kiki, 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 kiki. Sasa ni hivi, Roho Mtakatifu fikra zako wewe zikifikia ukomo ukagota tu nta, alafu yeye ndo ana take over. Yeye ndo anaanza kusupply energy. Yeye ndo anaanza kutoa nguvu. Ni nguvu ya ziada, strengthener. Anakutia nguvu. Sasa unyonge unatoka wapi? Yaani hayo mimi maswali nimejiuliza mwenzenu mpaka nikajijibu, nikajimaliza, nikaomba na msamaha, nikatubu, nikasema tu Mungu tuanze upya. Nimekuelewa kwa namna nyingine kwamba kumbe kuna mtu kwenye maisha umetupa ambaye Biblia inasema atakaa naye milele. Yaani pasa mimi niondoke aje huyo. Huyo atakaa na ninyi milele. Na kuja kwenu tena. Na kwenu amekuja. Sawa, tuna Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hivi ni wakati wa Roho Mtakatifu cooperate. Kizazi hiki tulicho nacho ni Roho Mtakatifu cooperate. Yesu alikuja physically akakaa akatembea, yani uso kwa uso nini, nginja nginja, pole, ukokote anapokwenda wako naye. Ndio maana akamwambia nikiondoka mimi anakuja kiboko sasa. Yaani huyo yeye yuko na yeye mahali popote, sio kwamba mimi tu nilipo, mahali pote. Anatia nguvu. Stand by generator, mimi nimeipenda sana. Yes, stand by. Sana. Hiyo tafsiri ya stand by, maana amesimama kama mbadala. Yaani ukisikia tu mimi nimeshindwa tu kikiki, huyo anaingia kazini. Sio nzuri hiyo. Huyo ndio Roho Mtakatifu sasa. Sasa kwa nini tunampuuzia puuzia nyanda? Mimi ndio shida yangu mimi leo. Yaani mimi ndio maana nimwambia swali kubwa, kwa nini tunampuuzia? Kweli Mungu aturehemu. Yaani tungempa nafasi yake. Maka alishaletwa. Yupo. Tungempa nafasi yake. Yaani shida zote hizi, kama anaweza kukushauri, anaweza kukutia nguvu, anaweza kukufariji, anaweza kuwa stand by, anaweza sasa wewe nini, kitu gani kimebaki? Mshauri wa jambo lolote, ndoa, biashara, sijui kazi, nikafanye kazi gani? Mimi uzuri mimi nishawahi kufundisha nafikiri hapa. Roho Mtakatifu alivyonisaidia kuja Mbeya, si ndio? Hey, nishawahi kuwafundisha. Niko pale Wizara ya Afya, watu wote tutasema tukae mjini wakati hamna simu, hamna internet, hamna nini. Yaani mahali popo kwa kweli ilikuwa inaleta logic. Mahali sahihi pa kukaa ni Dar es Salaam. Maana unaweza mkatembea mkaenda kwenye balozi na mkapata mivuko kwenda nje ya nchi. Si ndio tuna, na ndio shida. Of course ni shida, ni shida nzuri. Wenyewe hata siku hizi unatamani kwenda mahali popote. Sina umeanza kuchoka choka siku hizi. Yaani are you excited ukisikia unakwenda Ulaya? Ni flat tunapita kama zile nini ile tunapimaga moyo. Moyo ukizimika napiga flat hivi. Yaani kwamba najua kwa una mwingine hapo kiambia sasa leo unakwenda Ulaya. La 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 la. Yaani sikio hawatalala. Hivi mnajua utaiangalia na passport yako mara tatu tatu. Yenyewe sio yenyewe. Sikupewa na visa sasa umegongewa na kavisa ngwe ala la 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 la. Mimi naweza nikasahau hata passport, hivi passport yangu iko wapi? Ulisahau Mbeya?
Huko airport unaona sasa. Are you serious? Wewe unakwenda Ulaya wewe? Sasa ndio maana nakwambia sasa, kama Roho Mtakatifu anaweza kuwa msaidizi wa kutushauri, yani mambo yote hayo, hivi tunakwama wapi? Si kirahisi tu kwamba tumempuuza. Nafikiri mtakubaliana na mimi conclusion yangu. Kirahisi tu kwamba tumempuuza, yaani hatujampa nafasi yake. Lakini akipewa huyu Roho Mtakatifu naye mnena. Sasa tumalizie hayo maneno mengine hapo. Anasema the Holy Spirit, yani Roho Mtakatifu, maana yake alikuwa anamzungumzia Roho Mtakatifu. Whom the Father will send in my name, yani huyo Baba atamtuma kwa jina langu. Sasa hapo hebu soma vizuri hayo maneno yaliyotafsiriwa hapo. In my place, yani kwa nafasi yangu, to represent me and act on my behalf. Yani ataniwakilisha na kufanya kazi kwa niaba yangu. Sasa nilikuwa nakwambia Yesu si ndio yuko anatuombea? Anatuombea kupitia Roho Mtakatifu. Yesu ndio advocate, ni kupitia Roho Mtakatifu. Sasa ngoma wewe cheza na Roho Mtakatifu, alafu useme Yesu uliye mbinguni. Umeona hapo? He will represent me and act on my behalf. That's Jesus. He will send in my name. Kumbe tafsiri yake ni kwamba ataniwakilisha na atafanya nini? Atafanya kwa niaba. Okay, tumalizie. He will teach you all things. Sasa hapa nimewapa hii tafsiri muone kabisa ni vitu viwili tofauti, kukumbushwa na kufundishwa. He will teach you all things. Dot, full stop. Atawafundisha mambo yote. Kwa hiyo kazi yake yote hayo na yote tuliyosema ni kukufundisha wewe ili usikwame. Kazi yake ni kukufundisha ili usikwame, kusiwe na mkwamo. He will teach you all things. Wewe kuna vitu gani ambavyo unakwama? Mpelekee Roho Mtakatifu. Umekwama huduma kama Maboko, nafikia mkwamo na kigugumizi, mpelekee Roho Mtakatifu. Yeye ni mshauri. Yaani Mungu, hivi sasa kutoka hapa ninaendaje? Roho Mtakatifu. Nenda kwa Roho Mtakatifu. Sasa hapo dot, Roho, all things. Alafu akaendelea, and he will cause you to recall. Atasababisha mkumbuke. Will remind you of, atawakumbusha. And bring to your remembrance, ataleta kwenye ukumbusho wenu. Everything I've told you. Kama mambo yote unakusahau sahau, niliwaambia asubuhi nikatoa mfano huu kwamba kuna nyakati unaweza unapitia changamoto, unajaribu ukienda tu kwenye maombi au unawaza, mara nyingine unatafakari, Roho Mtakatifu anakuletea neno. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unashangaa linakuja kwa msukumo ambao hakuna mwanadamu anaweza kukufariji kwa namna hiyo. Sasa huyo ni Roho Mtakatifu. Yaani mama, naweza nikakwama hata lugha ya kukufariji, yani naweza nikakwama kabisa. Nikaishiwa maneno mpya mpya. Pie. Lakini Roho Mtakatifu akiwa karibu, unaweza kuniambia tu, baba, endelea na 50 zako, ninaye wako nifariji. Sasa hapo nisivunje ndoa za watu. Unamwambia mume wako, anambia wewe endelea tu na mambo yako, ninaye wako nifariji. Si ngumu eh? Lakini kumbe uko rohoni. Anambia mama, si, baba, sio kama unavyofikiri, niko rohoni hapa. Ongezea na hicho, sawa eh? Umeiponya ndoa yako hapa. Anambia ninaye roho. Ndio. Unafikiri mwanamke unaweza kumfariji kila kitu? Karo, yaani wewe mfariji wako wa kila kitu ni Nyanda kweli? Anaweza kufariji kila kitu. Zipo nyakati hata anazungumza utafikia anaongea Kichina. Anaongea bana, jipe moyo, tunasikia wewe umesikia ngwenye ngwenye ngwenye. Yaani wewe unachokisikia tofauti. Au unaweza kufikia amekutukana. Yaani anakufariji alafu kwa sema hivi nini unajua navyoumia lakini sasa Mungu wangu. Sasa mimi sasa nifanyeje sasa? Wewe ungeingia kwenye moyo wangu ukajua hivi wewe Nyanda unajua mimi nilivyoumia. Najua zipo nyakati kama hizo. Sasa unaambia sasa nifanyeje Karo?
Yaani ufanye mwambie nenda kwa Roho Mtakatifu. Siku nyingine mwambie nenda kwa Roho Mtakatifu. Hizi ndoa hizi leo nina kazi na ndoa hizi, Mungu anisaidie. Naweza nikatonganisha ndoa. Unamwambia anakwambia nifanye nini? Anambia nenda kwa Roho Mtakatifu. Sasa mimi nimeshindwa au? Sasa hivi mwe mnakumbushana, wewe siku nyingine akikorofishika korofika anambia nenda kwa Roho Mtakatifu bana, wewe si unamkumbuka pastor alisema niuzie kesi mimi. Haya bana, kwa hiyo anakufundisha, lakini kingine anakukumbusha mistari, ndio nilikuwa nakwambia. Maneno yote ya Mungu na vyote ambavyo Yesu alishazungumza kwenye neno lake na Mungu Baba na vyote anakufundisha. Sasa kama anaweza kufanya hivyo, sasa hapa kwenye hili dhambi inatoka wapi? Kama anakufundisha hata hivi, mnafikiri wanaotendaga dhambi hawajui wanatenda dhambi? Msinitabishe wanangu. Ndio mama ingine mimi mtu nikakupiga pozi tu umetenda dhambi lako na kuangalia. Unahangaika sasa, baba naomba nikuone. Anambia sawa, njoo nione. Wakati Roho Mtakatifu ananiambia tu ni mahangaiko huyo. Ukija mimi nakusikiliza sawa, sina kufariji kibinadamu. Lakini kiukweli Roho Mtakatifu ameshakufundisha. Roho Mtakatifu anazungumzaga. Yaani kabisa nikaichape dhambi, Roho hajaongea. Nina matatizo. Mama, eti sina matatizo. Yaani kabisa. Yaani eti Roho Mtakatifu alikuwa wapi kukushauri? Yaani kabisa wanasema naiendea kama kondoo achinjwae, kama likondoo tu inakwenda ti. Mara kichwa kimeingia hakitoki. Huyo Roho Mtakatifu alikuwa kimya tu. Yaani hizi sasa ndio unaona kwamba hata kanisani watu wangetii Roho Mtakatifu, uchungaji ungekuwa na raha sana. Wachungaji kabisa, watumishi, niwaambie, watu wangetii Roho Mtakatifu, yani wakamtumia vilivyo. Yani kesi tungekuwa tunakuja kuulizana tu hapa, twende wapi sasa tukahubiri injili sasa? Tupanue twende Moshi au twende Dodoma au twende wapi? Hizi kesi za kukalishwa na kuanza kuambiwa, ngoja kuanzia sasa hivi nitakuwa nawauliza Roho Mtakatifu alikuwa wapi? Mtasema mchungaji hapa amenifanya nini? Mna lugha zenu. Amenidis. Kwa hiyo sasa yani kwa kweli kabisa watumishi wa Mungu, niwaambie ukweli. Mungu kaniambia hivi, yani ingekuwa watu wanatii Roho Mtakatifu kama mshauri, kama comforter, kama msaidizi, kesi hamna. Kesi ni watu wanampuuzia. Sasa ndio tunashughulika na kesi za watu kumpuuza Roho Mtakatifu. Mmenielewa? Haya, kwa hiyo sasa kikubwa hapa nimalizie tu kwa kusema ni vizuri utengeneze mahusiano yako binafsi na Roho Mtakatifu na kumruhusu katika kufanya maamuzi yoyote, in all decisions. Namba 2, he's a co-thinker. Yeye ni mfikiri mwenza. Faida nyingine ya Roho Mtakatifu ni mfikiri mwenza. Yaani mnafikiri kwa pamoja. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 hadi wa 10. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Subiri hapo kwanza. Iko hivi, mioyoni mwao waliamua kwamba kutoka hapa, walifikiri, walitafakari, tunakwenda Frigia. Huyo ni Paulo pamoja na timu yake. Biblia inasema wakati wanataka tu kulianzisha kwenda Frigia, Roho wa Bwana akasema stop. Sasa huyo sio mfikiri mwenza, yaani mfikiri mbadala. Yaani ninavyowaza mimi anaweza kanirekebisha hapo hapo akafikiri kitu kingine ambacho sicho nilichofikiri. Kwa hiyo amefikiri Asubuhi tulipata neno, Nyanda aliniambia integrated in our thoughts. Yaani ameungamanishwa na kufikiri kwetu. Yaani amechanganywa na kufikiri kwetu. Yaani ninapofikiri nifanye hiki, na yeye ana wazo mbadala, na la kwake huwa ndio zuri kiukweli. Hilo wazo la kwake ndio zuri. Ukilazimisha hapo, wakienda kukupiga huko Frigia, usije ukasema majaribu ni mtaji. Kumtumikia Mungu, nilikuwa katika utumishi nikaumia, ni ujinga wako. Full stop. Si alikwambia usiende Frigia? Ukajifanya kwani kuna nini? Si basi tu. Si kwanza after all nakwenda kuhubiri. Afu kwani lenyewe la ni dhambi hiyo kuhubiri? Afadhali. Na mkutano wa injili walishaandaa. Na pa kufikia papo. Kwa hiyo sasa wanataka kuamua, akakataza. Twende inayofuata. Kilichofuata, walipofika kukabili Misia, si walikataa kwenda Frigia sasa. Wakawa wanaelekea Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wewe Roho sasa vipi? Inakuwaje? Kila nachowaza mimi nataka kwenda Frigia, umenipiga stop. Sasa nataka kwenda wapi huko Bithinia? Unanipiga stop tena. Haya, tumalizie. Wakapita Misia wakateremkia Troa. Nyie twendeni tu. Yaani huko nakwenda huko na tafakari, twende huku jamani, washikaji wapendwa, twende huku, tuingie huku, twende huku. Haya. Paulo akatokewa na maono usiku. Hey. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Roho Mtakatifu akasema sasa siwapigi. Yaani hii mahali pa kwenda mama. Walivyolala tu siku hiyo tena usiku, Paulo akapata maono. Akaona kama mtu kanamwambia njoo, njoo pale, njoo huku. Kama mtu kenyewe akajulikani, sema ni mtu tu Makedonia. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita kuwahubiri habari njema. Wamethibitisha kupitia maono. Tulifundisha kwamba Roho Mtakatifu anaongea hata kwa maono, kwa ndoto, si ndio? Yaani maana yake amepigwa stop huko, amepigwa stop huko, afu baadaye yani wewe utumishi mzuri sana. Mungu akaniambia hivi. Sasa hiyo ni ya kitumishi, lakini nitaileta na kwako. Ya kitumishi akasema utapata shida. Usipate shida kwamba unataka kwenda wapi, from Dodoma si unaenda wapi. Wewe leta tu kwenye meza, alafu tuongee. Na huko ndio mkono wangu utakuwa, wingu langu limehamia huko. Ukinoa hapo mwanangu, ngoma ya kwako hiyo. Sasa unaona mimi nilivyopata sasa ka ma revelation. Sasa nataka nikwambie hivi, hii kufikiri pamoja na sisi sio tu kwa Paulo. Nikwambie kweli kabisa. Hebu tuende katika Wafilipi 2:13. Wafilipi 2:13, alafu kuna andiko ameniongezea Nyanda asubuhi. Nilikuwa sijaliweka lakini nitaliweka na lenyewe. Wafilipi 2:13, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kutaka kwenu, sikiliza. Roho Mtakatifu akiwa fully integrated, yani kama unaishi maisha matakatifu na Roho Mtakatifu umeshampa nafasi yake, hata tu ukitaka jambo linakuwa ndio hilo, linakuwa sahihi. Unaona? Sio mara zote lazima ukaombe. Yaani hata katika kutaka kwenu, yaani unakuwa kama umewaza tu, kumbe ndio wazo lenyewe sahihi. Biashara hii hapa, unasikia tweet, nishawambia. Unasikia tu tam, alafu huku kinakusumbua, kinakukera, unasema Sasa hapo kama ukijizoeza, unajua kwamba hilo wazo, wewe ukiwa wewe utasema hapo ni Bwana. Utasema ni wewe umewaza wewe, yani umefanya kwa jitihada zako, lakini si kweli. Luka 12:12. Nyanda aliniongezea hilo asubuhi, ambao niliona ni jema. Kwa kuwa Roho Mtakatifu Atawafundisha saa ile. Okay, tuanzie mstari wa juu pale. Ilikuwa inazungumzia nini? Mtakapoitwa. Mstari wa 11. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema. Yaani una kesi, unasikia eh? Umeshtakiwa. Mnamwelewa? Lakini Yesu, huyu ni Yesu. Jamani, sio Luka aliandika, ni Yesu, maneno ya Yesu. Mtakapoitwa, wenye mamlaka wamekuita, kuna kesi. Msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema. Ehe. Twende sasa 12. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kusema. Sasa sio co-thinker huyo. Sio mfikiri mwenza. Yaani wewe unaenda kwenye kesi, si kwa kawaida unatakiwa upange hivi maneno utasemaje? Ukifika hapa ukiulizwa hivi utasema hivi. Washauri si ndio kawaida ndivyo hivyo. Wale uwe makini, wale unakwenda kukutana na Dr. Maboko. Yule Dr. Maboko kwenye kesi zake kwanza atakwambia ehe, ilikuwaje? Atakusikiliza, uwe makini sana unachokizungumza. Yaani katika anachozungumza umo umo anapata vya kukulima. Si ndio eh? Unapewa nini? Unapewa siri za kunani. Sasa Roho Mtakatifu anasema usiende kuwaza wala kufikiri kwa mtu mwingine. Ukifika pale tulia, Roho atakupa saa ile ile. Yaani utakwenda na upepo hivyo hivyo. Akikupeleka huku unalo jibu. Akikupeleka huku unalo jibu. Kesi imeisha. Tayari. Sasa huyo ndio Roho Mtakatifu. Co-thinker. Sasa tuna shida. Hivi swali langu ni fupi tu. Wewe huwa unafikiri peke yako au huwa unafikiri na Roho Mtakatifu katika kufanya maamuzi? Na hapa kwa Paulo asubuhi niliwaambia ngoja nipigilie hapa kwa vijana. Alimzuia kwenda kufanya nini? Kuhubiri. Kuhubiri ni jambo baya. Sasa nyie mnautafuta wachumba, iko hivi. Hata humu ndani humu usiseme tu yoyote ili mradi Bwana amemleta. Wamo wengine sio wa kwenu. Hivi mnanielewa? Wamo wengine sio wa kwenu, japokuwa wote wameokoka. Kwa hiyo lazima umuulize. Nafikiri mama unafundishaga mabinti pia kuuliza. Naamini mimi Yusta namfahamu. Mama amekuja mtu. Ukamjibuje? Nimemwambia ndio mama. Ene kama roho alikupa ndio hii ya papo kwa papo, sawa. Haka nimewafundisha hapa hapa. Lakini ulivyotoa papo kwa papo ilikuwa uliwaza nini? Nilimwona tu shepu. Tunawaga shepu. Eti nilimwona ni HB, handsome boy. Nilimwona ana maokoto, nikajua ndio ndoa. Pole, maokoto utaokotwa. Sio wote wanakufaa. Sio vyote ving'avyo ni dhahabu, si ndio? Sasa ndio maana tunawaambiaga nenda kaombe, nenda kaombe seriously. Kama ni binti kaombe, kama ni kijana unamuuliza, sasa ulimwonaje? Niliona tu. Ona, si mwanamke ni mwanamke tu. Haya. Asubuhi nimewapa shuhuda wa rafiki yangu mmoja. Alikuja kuoa tena, ameoa kanisani, mpendwa mwenzetu kabisa. Yusta anamfahamu. Walivyoanza mambo kwenda ndivyo sivyo. By the way, sasa hivi alishaoa mke mwingine. Mungu amsaidie, watajuana wenyewe na Mungu wake huko huko. Mimi sio kesi yangu. Uzuri kesi yao ya kwanza mimi niliendo. Lakini mimi nilimshauri kabla hajaoa. Nikamwambia bwana, kaombe. Yaani Siku yani wako kwenye ndoa wameshaanza kugombana, utafikiri. Na mimi nilikuwa rohoni wakati ni mzee wa kanisa enzi hizo Muhimbili, wala sio Dar es Salaam, sio hapa Mbeya. Nikamwambia kwa hii kitu vunja uchumba. Akasema ngoja nikaombe. Alivyokwenda kuomba, si kama alikuwa anaomba kweli. Alivyokuja akasema fulani ni mke wangu. Shetani is a liar. Na kizungu tunakipiga wakati huo, Satan is a liar. She is my wife. Nikamwambia I don't think so. She is my wife. You'll come and see. Wait and see. Nikamwambia okay. Tukacheza, tukala pilau, kwani tulishindwa kula pilau? Tulilila na nderemo nyingi. Kwani hata mwaka ulisha. Bahati nzuri akaja kunifuata mimi mwenyewe. Sasa ananiambia daktari, ni daktari mwenzangu. Sema, dokta, nimeoa pepo. Umeoa pepo? Sasa yule si alikuwa rafiki yangu yule, tulikuwa tunaelewana lugha na alikuwa anamfahamu yuko rohoni. Sina mimi nakuja hivyo hivyo kikijeli hivyo hivyo. Nikamwambia basi wewe ndio pepo la kiume. Mambo gani tena? Yaani by the way, sio nafikiri sio pepo, nimeoa shetani. Yaani nikilala kwenye kitanda naona kama kuna shetani yuko pembeni yangu hapa. Nikamwambia sasa huyo shetani, wewe ndio shetani mwanaume. Unajua alikuja hapa kunitafuta wakati mambo yamekuwa magumu. Siku hizi hata Leonard anipigii simu, akanishtaki kwa mchungaji wetu wa zamani na wazee wa kanisa wa enzi hizo kwamba Maboko hanipigii hata simu. Nilifungaga safari huyu hapa na mke wangu, tukaenda tukawashauri, basi vumilianeni tu alichokiunganisha Bwana. Sasa alichokiunganisha Bwana. Mimi nimemaliza, yani nimetoa na jasho, nimefundisha, ni kusema alichokiunganisha Bwana sio mimi. Mind you, mwe mnakariri au maneno, sio alichokiunganisha Maboko. Pale naweka alichokiunganisha Bwana, mwanadamu yeyote asikitenganishe. Natangaza kuanzia leo ni mke na mume. Lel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 e, na wapambe nuksi wamo. Pigani tu vigelegele. Sasa siku yakianza sasa, tulijua ndio wapambe nuksi hao. Tulijua rafiki atafika mbali, tulijua tu. Sasa ukija kwangu mimi, mma funguo mimi sina. Funguo si alifunga Mungu. Nenda kwa Mungu. Baba wewe si ndio ulinifungisha? Mimi nilikuwa natumiwa na Roho Mtakatifu, my co-thinker, ili kukubariki. Sasa tatizo nawauliza wanangu, tatizo lilikuwa la nani? Ni wenyewe vijana. Ila asubuhi nikasema hivi, bahati nzuri Mungu anatoa kufanana naye. Sasa hapo napo kuna theological argument. Wa rohoni atampata wa rohoni. Mbabaishaji lazima atampata mbabaishaji. Nimesema hilo, andikeni, mwe mna underline. Yaani hao ni mafundisho ya ndoa pia, ya uchumba. Maboko si atufundishagi uchumba, ndio nimekuja leo nimewafundisha. Yaani ukikuta tu umempata mdabuo dabuo, na wewe ni hivyo hivyo mdabuo dabuo. Si ndio kufanana naye? Sasa mimi nipate shida ya nini? Eti amepata moto mwenzie, watajuana. Kazi yangu aliyechukiunganisha Bwana mwanadamu asikitenge. Mimi nitakuuliza maswali, Bwana ulimpataje? Kwa kweli, yani kabisa, yani moyoni na amani. Amani feki. Ukienda kabisa deep in your heart, nina uhakika Roho wa Bwana anakuambia no. Sasa mimi nina kesi hapo. Kwa nini na wewe hauko rohoni basi? Kwa nini hukunishauri? Sasa mimi kwani basi na Yesu hakuwa rohoni, kwa nini alimchagua Yuda? Sasa si ameomba usiku kucha akaenda kuchagua na tapeli. Sasa mimi unihukumu mimi kwa nini? Eti watumishi. Kama Yesu aliomba usiku kucha akaenda kumchagua na Yuda, mimi unanihukumu mimi kufungisha tu ndoa yako?
Tusihukumiane wapendwa, eh? Tafadhali msikilize Roho wa Bwana. Cha msingi msikilize Roho wa Bwana. Nimemaliza. Twende la tatu. La tatu, Roho Mtakatifu hutufunulia siri za ndani za Mungu ambazo zinaitwa mafumbo. Hutufunulia mafumbo ya Mungu au siri za ndani. Lile ndio andiko nimewapa kwenye neno la mwezi. Neno la mwezi wa Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Mungu amefanya nini? Ametufunulia sisi. Mungu ametufunulia sisi kupitia Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Biblia ya Kiingereza nafikiri easy to read. Hebu twende kwenye nini ile, unayo TKU, unayo? Yes. Lakini Mungu ametuonyesha mambo haya kupitia Roho. Roho anaweza kuchunguza mambo yote. Anajua hata siri za ndani kabisa za Mungu. Huyo ndio Roho sasa. Kifupi ni hivi wanangu. Huko mbele yetu sisi hatuijui mbele yetu. Mambo ya mbele nani ajuaye? Hamna anayejua. Sasa unahitaji Roho Mtakatifu akufunulie the right thing. Sasa na hiyo the right thing, ngoja nikwambie hivi, hivi ninachokwambia ni hiki. Kuna mambo ya kuwaza, lakini kuna mambo mengine hata pasipo kuyawaza, yani hujawahi hata kufikiri utakuja kuwa hivyo. Hizo ni siri za ndani, na ndio sasa hiyo nimekwambia hidden treasures. Niliwaambia hidden treasures nini? Ni mambo ambayo yako mbali na upeo wa macho yangu au mawazo yangu. Mnakumbuka? Sasa kuna vitu vingine hata hujaviwaza. Afadhali wewe ulikuwa unaota atakuwa diwani. Ushawahi kuota kuwa rais? Mungu anaweza kabisa. Kwa hiyo anakupata kitu hukufikiri. The deep things. Ndio maana mwaka huu nimesema ni mwaka wa kufunguliwa hazina zilizofichwa. Hata yale ambayo hukuyawaza yatakuwa ya kwako. Mungu akikwambia unaweza ukawa na pikipiki hujawahi hata kuwa na Land Cruiser ukawaza, Mungu atakupa. Sasa hayo nao ukae mkao wa kula. Ukisikia Mungu kasema, wewe ambatana naye. Ndio nakwambia anakufundisha Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Usiseme mimi sijawahi kuwaza Land Cruiser. Mimi sana sana ningepewa ni Harrier. Don't limit the Holy One. Yaani usimzuie. Yaani sikiliza, Biblia inasema Roho Mtakatifu watu tunamhuzunisha, alafu watu tunamzimisha. Si mnajua? Kuna nyakati, yani mwanangu, kuna nyakati Mungu anakusudia kufanyia bonge la surprise, unalizimisha mwenyewe. Kisa wewe umeweka tu ninayoyaona ni mpaka hapo. By the way, niseme hivi kabla sijamaliza point ya mwisho. Ndio nawamegea kidogo. Mungu aliniambia hivi, you don't need a big crowd ili kubadilisha ulimwengu. Maboko, huhitaji Leonard, huhitaji kusanyiko kubwa sana ili ubadilishe. Hao hao wachache wakijua kunisikiliza, mwanangu, umemaliza dunia hii. Na ndio maana ameniruhusu niwaambie. Na actually akaniambia a very serious issue. Akaniambia ukipata hata watu 10 tu wakakuelewa unachozungumza, wakaenda sawa sawa na utii wa Roho Mtakatifu, umemaliza. Maanake hao watakuwa upati shida. Ukisema tu nasikia tweet tu twe twe twe, tayari. Mchango wameshaelewa, maombi wameshaelewa, sijui nini, utakatifu wameshaelewa. Sasa Gideoni alienda na askari wangapi vitani? Baada ya kutoka wangapi? Walikuwa elfu ngapi? Sikiliza, Kuna mtu mmoja alikuwa vitani anaitwa Gideon. Mungu akamwambia hilo jeshi kubwa sana. Cha kwanza akaambia ilikuwa ndio ya kunywa kwa mbwa kama mbwa au ilikuwa ni kufanya nini? Ya kwanza kabisa, jaribio la kwanza. Jaribio la kwanza, anayeogopa, jamani tunaenda vitani. Anayeogopa na kutetemeka njia ile. Wewe fikiria watu 22,000 wanajeshi waambia hatuendi pamoja na wewe. Kwa hiyo waliomsaidia Gideon vita watu 300 kutoka watu 32,000. Zaidi ya 10%. Yaani walikwenda wachache chini ya 10%. Jamani kabisa Mungu kaniambia na hilo nawaambia. You don't need many people. You need people who will understand. I pray that will be among them. Ninaomba uwe ni mmoja watu wanaonielewa napozungumza. Kama tukiamua kumtii Roho Mtakatifu katika mambo yote tumemaliza. Hii Mbeya hii ni yani haitutoshi. Sasa hivi tunaenda Dodoma na Dodoma haitutoshi. Nakwambia tutapiga kazi kama hatujawahi kupiga kazi. Lakini inahitaji kumwelewa Roho Mtakatifu. Naomba nimalizie la mwisho. Haya, la mwisho. Roho Mtakatifu hutufanya kuwa na sifa na ubora. He distinguishes us. Yaani kututenga kuwa na sifa bora au huongeza ubora wetu. Labda unaweza kusema Roho Mtakatifu huongeza ubora wetu. Daniel 6 mstari wa 3. Daniel 6 mstari wa 3. Daniel 6 mstari wa 3. Basi Daniel huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali. Biblia inaongeza inasema, kuna tafsiri inasema he was distinguished. Kwa hiyo alipata sifa, manake sifa zake ziliwazidi wengine. Ndio, yani unaji identify, yani unakuwa ni bora kuliko wengine. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Sikiliza. Ubora ulimsaidia Daniel kwenye mambo ya kawaida kabisa ya utawala. Kwa hiyo nataka kuambia kazini kwako anaweza kufanya bora kuliko wengine, huyu Roho Mtakatifu. Wewe mwanafunzi, Roho Mtakatifu anaweza kukufanya bora kuliko wanafunzi wote. Daniel anao ushuhuda. Soma Daniel 1, utaona jinsi ambavyo wale walikuwa bora kuliko hata wale wachawi wa Wakaldayo. Vijana tu wanne wa Yuda, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Biblia inasema wakawa bora kuliko wachawi na wenye maarifa wote katika Babeli. Kwa hiyo mwanafunzi ubora kwa Yesu, mfanyakazi ubora kwa Yesu. Sasa swali kufikia hapo, si unamwona engo zote anaweza? Narudi kule kule, je, unampa nafasi gani? Nimalizie kwa kusema hivi. Tatizo huwa tunamhuzunisha. Biblia inasema, utasoma kwa wakati wako, Waefeso 6 mstari, Waefeso 4 mstari wa 30 hadi 32. Biblia inasema msimhuzunishe Roho. Nyakati zingine sikuandika hilo andiko, lakini Biblia pia inasema huwa tunamzimisha. Msimzimishe Roho. Liko ni andiko gani? Sikuwa nimeliandika hilo. Wathesalonike wa kwanza 5:9 19, 5:19. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Msimzimishe Roho. Basi. Sasa shida, anakuongoza hivi umepiga chenga, anakuongoza hivi umepiga chenga, anahuzunika, unamzimisha, unamzimisha, unamhuzunisha, unamhuzunisha, unamzimisha. Alafu awe na furaha kweli ya kukuongoza. Hata mimi naweza nikakaa pembeni, si ni nafsi na yeye. Anambia haya, endelea kwa staili yako. Ndio utasikia kila siku ajali, mara umegonga hapa, mara si umekorofisha hiki, mara umechemka kwenye hili, mara. Na mahuzunisho makubwa zaidi sana ni kuishi maisha yaliyo nje na utakatifu. Usipoishi maisha matakatifu, yeye ni Roho Mtakatifu, anakaa mahali patakatifu. Hilo ndio huzuni ya kwanza kubwa. Lakini huzuni ya pili ni kumzimisha anapokuongoza. Wewe anakuongoza, wewe unakataa. Naomba praise team mpande hapa mbele.